Hello guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Technology Online. So leo nimekuja kuelekeza jinsi ya kutengeneza leseni ya biashara kwa kutumia simu. So yani kuelekeza jinsi ya kutengeneza leseni ya biashara kwa simu yako online. So guys, nikombe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoachia update mpya guys. So twende kwenye topic yetu ya kwanza. Utaingia Google Chrome.
Nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kupata leseni ya biashara kirahisi kabisa kupitia simu yako ya mkononi au hata kwenye kompyuta, lakini nitakuwa nakuelekeza hatua kwa hatua. Ambatana nami mpaka mwisho ujifunze ni kwa namna gani unaweza kupata leseni ya biashara kirahisi kabisa kwenye simu yako ya mkononi. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo inaonekana hapo, utaweza kupata leseni ya biashara, iwe ni duka la vinywaji, iwe ni shirika, iwe ni chochote kile ambacho unafanya, kama jinsi ambavyo inaonekana hapo, mahoteli na biashara zingine nyingi, utaweza kupata leseni kupitia maelekezo haya. Kwa hiyo kwa mfano kama unavyoona akaunti hii tayari unaona status hapo naambiwa approved. Ni mfano wa akaunti ambayo tumeitengeneza, na nikikuonyesha labda leseni yake, tumeifanya kwenye simu mwanzo mwisho, na sasa mfumo huu unakuwezesha kupata leseni kama unavyoona hapo. Hii ni leseni ambayo tayari tumeifanya kwenye simu na imefanikiwa, na nataka nikuelekeze namna gani wewe unaweza kufanya leseni na ukaapply ukalipia. Unaona hapo kuna bili unalipia na gharama hiyo, na utaweza kupata leseni yako kirahisi. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja kwenye ukurasa, link nimekuwekea kwenye description, utatakiwa kugusa sehemu ya juu kabisa ambayo nikuonyesha na kwenda. Okay, ukishafika kwenye ukurasa huu, baada ya kugusa link ambayo nimeiweka hapo chini kwenye maelezo, utagusa sehemu hii ya create account. Kwa kuwa ni mara ya kwanza unaingia na ni mgeni, utagusa create account. Baada ya kuwa umegusa create account, kuna njia mbili hapa za kuendelea na registration. Ya kwanza ni question, ya pili ni one time password. One time password utauliza maswali kupitia nani, lakini njia ambayo na recommend na kupendekeza hapa ni sehemu hii imeandika question hii ya kwanza upande wa kushoto hii. Ukigusa hapo utaulizwa maswali kuhusiana na NIDA yako, ulisajilia wapi na nini. Kama hapo umeona, ukigusa utajaza NIN number ambayo ni NIDA. Baadaye utaulizwa maswali na kisha mwisho wa siku kwenye kutengeneza account, nataka nikuonyeshe sehemu ya msingi. Utakuwa ukitengeneza password hapa. Utajaza taarifa zingine. Kufikia kwenye kutengeneza password, hakikisha unapojaza password hapa kuna hizi criteria zinakuwa ziko zina kama alama ya nyekundu, lakini unavyofikisha vigezo vya password nzuri vitakuwa vinaondoka na kukaa tiki. Kwa hiyo password yako iwe na sifa hizo, character, herufi kuanzia 8, iwe na special character na zaidi. Umeona? Baada ya kuwa umetengeneza account, utakuja hapa mwanzoni kabisa na kugusa sehemu ya sign in kama ambavyo inaonekana hapo. Kwa hiyo ukigusa sehemu hiyo, baada ya kuwa pale mwanzoni umeshamaliza maswali na kutengeneza password, utakuja sasa hapa utaandika NIN namba yako, NIDA yako na password na kisha kuingia. Baada ya kuwa umeingia au umelogin, itakuwa inaonekana kama hivi. Huo ndio muonekano kwamba kuna leseni nyingi na kila leseni inahusiana na biashara fulani. Kwa hiyo wewe utachagua kulingana na biashara yako. Kwa hiyo kwa Watanzania wengi leseni ambayo inatugusa ni kipengele hichi cha kwanza ambacho nataka ukione hapa mwanzoni. Umeona kimeandikwa business license. Nikizoom hapo kidogo, unaona sehemu ya kwanza kabisa imeandikwa business license, registration ya biashara. Kwa utagusa sehemu hii ya view. Kwa ukiview hapo watakuonyesha leseni ya biashara uliyokuwa nayo kwa sasa. Umeona ukiview hapo itaonekana leseni yako, status yake kama tayari umesha apply, lakini kama bado huja apply, gusa sehemu hii ya juu kabisa hapa imeandikwa new business license. Hapa ndo tunaanza kuisajili, tunaanza kuandikisha leseni, tunaanza kujaza taarifa za msingi za biashara yako ili kupata leseni. Kwa hiyo kama unavyoona hapo utaselect mkoa ambao una toka, nikiwa namaanisha biashara hiyo iko mkoa gani. Umeona hapa tuna select mkoa hapa. Kwa mfano mimi biashara yangu ipo Dodoma na select hapa, unaona Dodoma. Lakini pia unaweza ka search hapo kaandika herufi na mkoa wako katokea. Lakini kingine unaona hapo kwenye wilaya, utaandika hapo uko wilaya gani. Mfano mimi niko Dodoma City Council, nitagusa hapo, umeona Nikigusa hapo na kisha nitagusa sehemu imeandikwa next kwenye hichi kitufe hapa chini. Kwa ukigusa hapo itakupeleka kwenye kurasa ama taarifa zinazofuata. Hatua ni rahisi sana jamani, yani mfumo huu wa online umeweza kurahisisha. Lakini kingine hapa kwenye hizi hatua utaonekana hapa unaulizwa kama umewahi kuwa kwenye kosa lolote la jinai, kama pia utaulizwa na nationality, nikiwa namaanisha utaifa wako, utauselect hapo. Umeona kuna sehemu hizo mbili, kwa hiyo utathibitisha na kugusa chini hapo imeandikwa next. Umeona hapa chini kuna kitufe cha next, utagusa na utakuja kwenye sehemu ya pili. Hii ndio sehemu yenye taarifa nyingi sana. Umeona vipengele ni vinne tu, kwa ndani ya muda mfupi utakuwa umemaliza. Na sehemu hii sasa utaandika taarifa za muhimu za biashara, na hapo utaandika juu kabisa, hapo unaandika jina la biashara. Jina la biashara ni jina ambalo unalitumia, unaweza kusema brand name, na baadaye utachagua business category. Kwa hiyo jina la biashara naweza kuandika jina lolote, mfano mimi naweza nikaandika hata jina langu ama jina, kwa mfano labda niandike kama ndo jina langu la biashara, umeona? Kwa hiyo utafika hapa kwenye business category. Category ni sekta ya biashara yako. Kwa hiyo sekta sasa hapa kuna changamoto kidogo kama hautafuata haya maelekezo. Kuna sekta nyingi na kuna vipengele vingi, lakini biashara zetu nyingi wa Tanzania hazipo kwenye hizi level za kitaifa. Biashara nyingi hapa zipo kwenye level za kitaifa. Kwa hiyo wewe utachagua biashara ambayo haipo kwenye level ya kitaifa. Kujua biashara kama haipo kwenye level ya kitaifa, utaona hapo umeitafuta na unaikosa kabisa. Kwa hiyo kuna category hiyo, utaandika category ya biashara ambayo haipo kwenye kitaifa, na category hiyo inajulikana kama not national level. Ngoja nikuonesha hapa, tunaweza tuka search hapa tukaiona, lakini nikikupitisha tu hapo naona kuna category nyingi nyingi, lakini kawaida biashara zetu ndogo ndogo hazigusi hapo. Kwa hiyo cha kuandika sasa hapo, ili uweze kuweza kupata hiyo biashara, utaandika hivi no any. Umeona, ukiandika tu no itaonekana hapa, no any other business or national or international nature. Umeona, ukigusa hapo, hata ukija hapa sehemu ya pili huku upande wa kulia kuna sehemu ya business type. Sasa hapa ndo zitatokea biashara zetu zote ndogo ndogo. Umeona, ukigusa hapo business type, ukigusa hapo utaona car wash, kuuza vipodozi, kuuza tambi, kuuza nini. Umeona kitu ukishafanya hivyo tu na hapo utachagua business yako. Lakini pia unaweza ka search kwenye hapo kwenye hicho kipengele hapo juu kwenye kibox hicho, biashara ziko nyingi sana. Unaweza ka search ili kupata kirahisi kabisa biashara yako ambayo unahusika nayo. Kwa mfano mimi ni biashara ya wakala, umeona nimegusa wakala, tayari imekuja, imebaki tu yenyewe. Kwa hiyo nitaigusa hapo wakala pap. Nikishagusa wakala, kinachofuata ni kuselect nataka leseni ya muda gani. Kuna select period hapo. Ukigusa period utaselect leseni ya muda gani. Kuna mwezi mmoja, ya muda mfupi na ya mwaka mmoja. Ukigusa mwaka mmoja bei yake ni ya tofauti na ya mwezi mmoja ni ya tofauti. Umeona hapo nikigusa mwaka mmoja naonyesha 80,000 kwa aina hii ya biashara. Kwa kila biashara ina gharama zake. Umeona business contact information, utajaza taarifa za msingi za biashara, ipo kwenye kata gani. Hapa utajaza kata. Sasa ukigusa hapo unaweza ka search ukaandika herufi ya kwanza ya kata, kirahisi kabisa. Taarifa ziko kama jinsi ambavyo inaonekana na utagusa hapo kata yako. Mfumo huu ni mfumo rahisi sana jamani, unaweza kufanya kwenye simu yako, sio mpaka uende stationary ulipie gharama nyingi upoteze muda pamoja na pesa. Kwa ukigusa hapo baadaye uta select sehemu hii ya mtaa. Kwa hiyo hapo uta select mtaa ambao unatokea, nikiwa namaanisha hapa biashara yako ipo kwenye mtaa gani, umeona? Na baadaye utakuja kwenye sehemu hii ya block number na plot number. Hizi ni taarifa za majengo ya biashara, lakini sio lazima, unaweza kuziacha kwa sasa. Na kisha utakuja sehemu hii ya kuattach document. Kumbuka document ambazo zinaattachiwa hapa ni document za tax clearance pamoja na mkataba wa pango. Kwa hiyo kuupload document hizo utagusa sehemu hii ya choose. Kumbuka tax clearance inakuwa kwenye PDF pamoja na mkataba wa pango, vyote vinakuwa kwenye peji moja. Yaani umetengeneza, umeenda kuweka stationery PDF. Kwa ukigusa hapo utaichagua. Kwa hiyo hiyo PDF inakuwa ni moja, peji ya kwanza ni tax clearance, peji ya pili ni mkataba wa pango. Kwa hiyo vyote hivyo vinakuwa kwenye PDF moja. Ukiselect kama hapo tayari utaona document imeshajiselect.
Na baadaye utagusa sehemu hii ya next kwenda kumalizia. Kama unavyoona hapo tayari process zimeshaisha kirahisi kabisa. Na step ya mwisho kabla huja submit maombi yako ya leseni ni kuhakikisha business information ziko sawa. Umeona hapo, naona business name, type, kila kitu, naona category. Kwa hiyo taarifa zitakuwa zinaonekana hivyo, utazihakikisha, na kabla ya ku-upload utaona hapo kabla hujatuma maombi, utaona na TIN namba yako na kila kitu. Lakini kumbuka kwamba tax clearance inapatikana TRA. Kwa hiyo utaifuatilia na baadaye utagusa hapo save ili ku-upload taarifa hizi, na tayari maombi yako nakuwa umeyatuma. Utasubiri kuweza kupata majibu yako na kupata leseni yako. Baada ya kuwa umeupload, ukiwa umeingia kwenye akaunti yako, maombi yako yatakuwa yanaonekana hivi, si ndio? Na baadaye utaona kwenye sehemu hii ya status inakuonyesha. Kwa hiyo kama ndio umetuma utaona approved, lakini sasa unatakiwa kulipia zile gharama ambazo zimeonekana pale, kama ni 1 month au 1 year. Ukigusa sehemu ya vitufe ya hivi vitatu, utagusa sehemu, utakuja sehemu imeandikwa print bill. Hapa ndio utakwenda kupata control number kwa ajili ya kufanya malipo. Kwa hiyo ukigusa hapo utaona PDF inafunguka, na PDF ishafunguka itakuwa na details zile zote za kulipia. Kwa hiyo ikishafunguka kama hivyo, utaona umepata control number yako na taarifa zaidi za kulipia bili hiyo ya shilingi kadhaa ambazo zinategemea na biashara yako, aina yako ya biashara na muda wa leseni. Kwa hiyo utakwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa umelipia, ukirudi kule kwenye akaunti yako tayari utaona uko submitted na iko kwenye review. Na ukija kwenye upande, ukigusa vitufe vitatu kwa mwanzoni kabisa hapa, ukija sekta sehemu hii nikuonyeshe, imeandikwa license and permit, unagusa sehemu ya business license. Kama license yako iko tayari pale umeandika approved. Baada ya huo muda utaona sehemu hii imeandikwa license status active, na ukigusa vitufe vitatu utagusa sehemu ya print license. Hapa ni kama tayari umeshalipia na tayari wameshughulikia license yako. Ukigusa print license tayari utaidownload hapo, tayari itakuwa ishajidownload na unaweza kuitazama kama hivyo. Kwa kirahisi kama hivyo, tayari unaweza ukaiona leseni yako na tayari unaweza kui na print stationery na tayari leseni yako ikawa tayari kwa ajili ya matumizi, na utakuwa umeshaondokana na shida zote, na huu ni mfumo mpya ambao utakuwezesha wewe kuwa na leseni kirahisi kabisa.